Eliza ni Eliza.
Eliza.
Eliza Israeli.
Manake mimi nilikuwa naona mjadala, moja kati ya mjadala dhaifu ambao unajadiliwa kwenye mpira wetu ni mjadala wa gari.
Wa hovyo
Yaani watu wamekaa wanaacha kujadili vitu vya msingi kwenye football, wanajadili gari.
wanajadili gari,
Yaani gari, Eliza sijui Eliza. Hawa wanalo muda mrefu,
Yes, Azam FC
Na umuhimu wake
mwaka
timu bora bila
hawaoni.
ngapi?
Tuna almost zaidi ya miaka 5 sasa Azam FC.
Na bado hamuenjoy football ya nchi hii.
Sisi bado tunataka nini?
hawaenjoy,
Tunataka ubingwa.
Na sio tu hivyo, wakati mwingine inatokea timu inacheza Singida tu hapo hapo Singida au Dodoma, Eliza ile haiwezi kubeba wachezaji,
Eliza ile.
inabeba mashabiki.
bado inabeba mashabiki kamkumbe kamkumbe, yani inashindwa kubeba wachezaji.
Yaani wanachezaga kwenye Eliza.
Yani lile basi lilivyo sana sana utazunguka nalo Mbagala, Kizuiani, KMC kama mwendo kasi
Yaani wewe hujui tu lile basi la Azam lilivyokuwa zuri vile kuliko la hao tunaloliona lililokuja.
kuliko hili la nani,
Hawa kina bosi mchezaji Azam ikicheza Mwanza. Kafanya mechi inayokuja ya Yanga ya nusu fainali, Yanga na Azam, hawa wataingia kwenye Raiza kabla ya kwao ijaja.
hawawezi kwenda nalo.
Kwa sababu mnyewe mjaiona, mmeiona wapi imepostiwa hii?
Wameona kwa mtandao Alikamwe.
Ah, ya jasusi. Sasa hawa wanachezaga mule ndani, wa mara wamelala, wanakunywa chai kwenye basi.
Alibebi wachezaji.
Ni maisha yetu tulishazoea.
Hawaringi.
Sasa yani sio tu hivyo, halina faida kwa wachezaji.
Haina faida.
Mimi nauliza kitu kimoja.
Sasa kutana
Yaani sioni faida mimi wewe.
Tofauti wa ile Azam na ile ya kwao wapi?
Yaani utofauti, Azam wana Eliza, Simba wana Eliza, Elizabeth Lulu sijui
Original.
ya kwao ilikuja 0 kilomita.
nani.
Azam FC tuna Eliza ambayo imenunuliwa 0 kilomita.
Sawa, hiyo ndio.
0
0
Sawa.
kilomita.
kilomita.
0 kilomita, basi la thamani Afrika Mashariki na Kati. Huwezi kukompea na Eliza
Sahihi kabisa.
Na wao wanasema ile nao ni 0 kilomita.
zingine zingine.
Mimi sikatai, lakini ni mjadala dhaifu ambao unajadiliwa.
Wa hovyo.
Ngoja nikwambie, yaani yule mtu yule nani huyo Jayrutty, kama kuna icon alitakiwa aifanye kwa wanasimba, sio ya gari.
Sio gari.
Na ukiwakuta wachambuzi wanakaa wanasifia, huo ni upuuzi wao.
Ujinga.
Yaani huo ni ujinga. Mimi nawaambia ni ujinga.
Upuuzi.
Kuna vitu vya msingi vya kufanya. Kwa mfano, angalia anachokifanya GSM kwa Yanga. Umeelewa?
Kitu kikubwa sana.
Yaani kuifanya Yanga kudominate ligi ya Tanzania kuwa mabingwa kwenye NBC kwa 5 years. Akiwa mwaka wa 5 huu wa 5 si tunabeba tena?
Back to back. Si watano hapa.
Ndio nakwambia back to back ya kwanza, ya pili tuna dominate mpaka kwenye kombe la shirikisho la Tanzania la FA.
Bado haijawa. Wao wanang'ang'ania na wao
Haijai kutokea hiyo.
Una dominate kumfunga Simba. Oya, katika kitu chochote unajua mpira wa nchi. Sisi watu wa Yanga hatuwezi kuona raha kumfunga Al Ahly kama kumfunga Simba. Hilo nakwambia. Kile kitendo tu cha kumfunga Simba michezo 6 mfululizo ni heshima kubwa sana kwa tajiri.
Historia hiyo eh.
Yaani ni heshima kubwa sana. Ni bora mtu akuletee quality player. Yaani mwambie hivi, wewe si ndio Jayrutty, unaweza kufanya maajabu ya mpira? Nenda katusajilie Alende, katusajilie watu wa maana Mokwena, lete hapa wacheze Simba Sports ili waweze kudominate wamzidi Yanga.
Mokwena. Kwani wewe mwandishi Simba wewe?
Lakini sawa enda kununua gari.
wamepeleka taarifa wanataka.
Gari
Kaka, mbona wewe anapinga kila kitu?
sasa atafanya mangapi? Kwa sababu ujue mpaka sasa hivi mimi nimeona watu wanadai kwamba Jayrutty ni bora kuliko Mo. Wanataka timu na mpaka yanayoendelea, mpaka unamwona yule Muhindi anaongea ni kwamba anabishana na ukweli kwamba yeye yule Muhindi hamtaki tu Jayrutty kwa sababu katumwa na Muhindi mwenzie.
Na ajenda zipo. Kwa mama. Kweli.
Ila nachojua mimi wanasema Jayrutty ni bora kuliko Mo.
Mo.
Sasa ubora wao uko wapi wanajua wenyewe, lakini sisi tunavyosema kimpira, watu wanatakiwa wawasajilie quality player, timu iwe na maajabu, timu ilizishe watu.
Wanajua wenyewe.
Kwa mfano umeona hapa Friend of Engineers, engineer kashusha watu, Maona kashusha Ajibu, kashusha Pogba, kashusha Zaidi, kashusha Mtasigwa kwa timu yake.
Kaleta watu hapa. Mashaka Pogba, Yaya Zaidi.
Waandishi wa habari mmekula goli 5.
Tano hapa kama hampo.
Sio kwamba mmependa, nyie mmeleta Manzili. Sasa Manzili atachuana na nani?
Pablo
Na Pablo.
Yaani
Pablo kutoka subiri kwanza. Hapa nataka nimseme Pablo.
Pablo Almasi katoka Singida Manyoni.
Umechoka.
Manyoni unakuja kucheza ujinga namna hiyo kwenye.
Umechoka. Unajua kule kuna hadi mbungo.
Sasa
Yaani Jadu eti anamkaba Mashaka Pogba. Yaani Jadu anamkaba Mashaka Pogba. Kweli
Jadu anawezaje kumkaba Pogba? Jamaa maji yanafunguliwa.
Jadu anamkaba Pogba.